Mungu ashughulikie adui zako asubuhi ya leo. Mungu ashughulikie magonjwa asubuhi ya leo. Mungu ashughulikie corona virus asubuhi ya leo. Mungu ashughulikie katika bara letu la Afrika katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana awe ukuta wa maisha yako. Bwana awe ukuta wa watoto wako. Bwana awe ukuta wa biashara zako. Bwana awe ukuta wa Tanzania. Bwana awe ukuta wa Afrika. Bwana awe ukuta wa kanisa. Ukiona mtu ameshika tape, measuring tape, kamba ya kupimia, najua watu mafundi cherehani wanatumia hiyo kamba, hata mafundi wanaojenga manyumba, mafundi wengi wana vipimo. Kwa hiyo ukiona mtu ameshika hiyo kamba, maana yake kuna kitu anataka kupima. Zakaria akaota kwenye maono, akaona kijana mmoja. Biblia inasema nenda ukakutane na yule kijana na umwambie asipime Yerusalemu, asipime kwa vipimo vya kamba ya kupimia urefu na upana, kwa sababu Yerusalemu itakuwa kubwa na watakuja kukaa watu wengi kiasi kwamba haitakuwa na mipaka. Hakuna haja ya kupima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akamzuia asipime yule malaika. Unajua, kwa uzoefu wa watu wakazi wa Yerusalemu, kwa ufahamu wao, yule kijana alichokuwa anataka kupima, alikuwa anataka apime upana na urefu ili wapate kuweka kuta. Lakini kwa kuwa Mungu kwa mtazamo wake hakuwa anatazama Israeli, alikuwa anatazama Yerusalemu kwa mtazamo ambao watu waliokuwa wanautazama wakati wa Nehemia. Alikuwa anatazama tofauti kabisa. Huyu kijana alikuwa anapima kwa uzoefu wa kujenga kuta, kwa uzoefu wa kuweka ulinzi, kwa sababu katika Yerusalemu ukuta ulikuwa unamaanisha ulinzi. Hata katika maisha yetu ya sasa sisi tunaoishi, hata katika mazingira yetu, ukikuta kiwanja hakina ukuta, unaweza kuona kwamba watu hawako salama. Kwa hiyo huyu kijana ambaye Mungu alimwonyesha Zakaria katika maono, alikuwa anataka kumuonyesha kwamba tazama, anakwenda kupima, na alipomuuliza akasema anataka ajue ukubwa. Ukumbuke Nehemia 1, unaposoma kitabu cha Nehemia utakuta ya kwamba Nehemia wa kwanza mstari wa 3, Biblia inaongea kuhusu ujumbe aliyoupata kuhusu Yerusalemu. Wale waliotoka Yerusalemu kuja kumtazama wakamwambia kwamba kwa kweli Yerusalemu imebaki magofu, na cha ajabu ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Kwa hiyo alipopata taarifa kama hiyo, Nehemia alisikitika sana, alilia sana. Kwa hiyo ndio kitu kilichomfanya yeye afikirie kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu upya, kwa sababu mahali ambapo hapana ukuta hapana usalama, mahali ambapo hapana ukuta hapana ulinzi. Lakini ukuta bado ni mipaka. Ukuta, mahali ambapo pana ukuta panaonyesha mipaka. Lakini katika maono haya Mungu akamwambia Zakaria, akataka kumwonyesha. Ndipo aliposema ya kwamba nikaona malaika mmoja aliyekuwa anasema naye, akamwambia malaika mwingine, nenda na umzuie yule kijana asipime. Hakuna haja ya kujua ukubwa wa Yerusalemu kwa kutumia kamba. Hakuna haja ya kujua upana wake kwa kutumia kamba. Hakuna haja ya kutumia kipimo ili kujua kwamba Yerusalemu tutaweka mipaka aina gani. Maisha yako asubuhi ya leo, hakuna haja ya Kipimo cha kamba hivi kulikuwa utatanuka kiasi gani? Kwa sababu Bwana anasema ya kwamba mji wa Yerusalemu watu watakwenda kujaa, watu wataongezeka kiasi kwamba hakuna jinsi ya kupima. Kinachofanya mwanadamu, wewe na mimi, tupate shida ni kupima. Mungu anataka utukufu wa pili uzidi ule utukufu wa kwanza. Kama wa kwanza kulikuwa vipimo wakati wa Nehemia, lakini wakati wa Zakaria akasema ya kwamba hakuna haja ya kupima. Na asubuhi ya leo kama umetembea na kipimo, acha nikwambie, Bwana anasema hakuna haja ya kupima. Maisha yako ni ya tofauti, maisha yako ni ya upekee. Mungu atakubariki wewe kama wewe, hakuna haja ya kupima. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi tunajipima, mimi na fulani, kwa nini fulani kafanya? Inawezekana fulani amefanya. Usifikiri kama wao hujafanya kwamba huwezi ukafanya. Unaweza ukafanya, lakini hawezi kufanya kama yeye. Inawezekana ukafanya zaidi ya yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nasema unaweza ukafanya zaidi ya yeye. Yule unayemwona kwamba yuko mbele yako, yule unayeona ya kwamba amekuacha, acha nikwambie, hapana kujipima na kipimo chake. Yeye ana cha kwake kipimo ambacho amepimiwa, lakini wewe una cha kwako. You can go far away. You can go far away the way you have never been. Hallelujah. Unaweza ukaenda mbali kuliko unavyofikiria. Nataka nikwambie, hapana kutembea na kipimo cha kupimia mtu mwingine ukajipima nacho wewe. Hata kama aliyeko pembeni yako amefanikiwa namna gani, hata kama aliyeko pembeni yako ameelewa, ameolewa, hata kama wewe miaka imesonga mbele, kipimo chako kisiwe kile cha kusema ya kwamba mimi imeishia hapa, sitakuja kuolewa tena, sitakuja kufanikiwa tena. Achana nacho kipimo, kwa sababu Bwana anataka kufanya kitu kipya ndani ya maisha yako. Inawezekana yule unayemwona kwamba yuko mbele ukaja ukampita, lakini hawezi ukampita kama ukitumia kipimo chake. Asubuhi ya leo nataka uwe na reference kubwa, iwe ni nani? Ni Mungu tu. Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunayoyaomba. Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunayofikiria. Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunayoyaona. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka nikwambie kijana, ninataka nikwambie baba, nikwambie na wewe mama kwamba acha kupima maisha yako, acha kupima maisha ya watoto wako, acha kupima maisha kulingana na unachokiona. Hakuna haja ya kuweka tena ukuta. Bwana anasema no, stop measuring. Acha kupima, kwa sababu anachotaka kufanya sasa hivi akihitaji mipaka, anakwenda kufanya kitu ndani ya maisha yako zaidi ya mipaka. Haleluya! Unamchukia mwenzio bure kwa sababu ya gari moja. Kuna watu wamechukia wenzao, wanataka kuwaua, kuwawekea sumu kwa sababu anajenga nyumba moja. Mungu anaweza kukupa zaidi ya nyumba moja. Yule sio kipimo chako, yule sio kipimo cha wewe kupimia. Watu wanachukiana leo kwa sababu gani? Kwa kupima. Fulani kafanya, lazima na mimi nifanye. Fulani akafanya, iwe ni motisha kwako, lakini isiwe kipimo. Acha kutembea na kipimo. Fulani kanunua gari aina fulani, shangaa, na mimi nitanunua. Na mimi ninajua kuna watu walikuwa wanasema na mimi nitanunua. Unanunua kwa sababu fulani amenunua? No, unanunua kwa sababu ni haki yako ya kununua, kwa sababu Mungu anataka watu wake waendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana kupima kanisa letu na kanisa la watu wengine. Hapana kupima kanisa la watu wengine na kanisa letu, kwa sababu Bwana anasema hapana kupima, acha kipimo. Kipimo kimekufanya umerudi nyuma. Fulani kafanya na mimi ndio nifanye. No. Zakaria kaona kijana anakwenda, malaika akaja, akaenda akamwambia malaika mwingine, nenda haraka umzuie. Na wewe nataka nikwambie asubuhi ya leo, nikuzuie, achana na kile kipimo. Una haja ya kupima. Haleluya. Watu wengi wanakufa sasa hivi na magonjwa. Kuna ugonjwa umetoka wa corona. Unajua hii habari ya ugonjwa inapoingia, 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 unafikia wakati mwingine unachoka. Unachoka kabisa. Na hapo unasikia watu wakubwa wanapoongea, lakini Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unatakiwa kuchukua kile kipimo kinachosema mwenye haki ataishi kwa imani. Huna haja ya kukaa na vipimo vya watu wengine. Kama amekufa wa China, si kana kwamba Watanzania watakufa pia. Kama amekufa Akifa na pressure unasema na mimi pressure niko na sasa nitakufa na mimi hivyo hivyo. Bwana anasema tupa kile kipimo. Achana nacho. Unaweza ukaishi nayo mpaka isije ikakuua. Kwa sababu magonjwa yanaweza kukaa kwenye mwili. Mtume Paulo magonjwa hayakuua. Bwana Yesu apewe sifa. Aliishi na magonjwa akawaponya watu, lakini magonjwa hayakumuua. Alisema katika udhaifu wangu neema yako inanitosha. Neema ya Bwana itutoshe wakati ambao ulimwengu unalalamika, unalia, umekosa matumaini. Neema ya Bwana itutoshe asubuhi ya leo. Habari njema ya kwenye Biblia ya kusema ya kwamba hapana kupima. Achana na kile kipimo ulicho nacho. Hata kama umesikia imefika nyuma yako, acha kipimo kile. Kile ni kipimo cha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huko huko watu wamekufa, waliokufa si wakazi wote. Wako wengi wamenusurika kwa sababu Mungu ana watu wake. Ndio maana tunasema lazima tuwe watu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu hakuna anayeweza kugusa mwana wa Mungu. Kilichomo mikononi mwa Mungu hakuna awezaye kukigusa. Atakayekigusa amegusa mboni la jicho la nani? La Mungu. Mungu atamshughulikia. Mungu ashughulikie adui zako asubuhi ya leo. Mungu ashughulikie magonjwa asubuhi ya leo. Mungu ashughulikie corona virus asubuhi ya leo. Mungu ashughulikie katika bara letu la Afrika katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akitaka kufanya kitu na mtu hakuna vipimo. Na wewe kama unamwamini Mungu, na wewe kama ni mwana wa Mungu, hakuna kipimo. Kipimo chako wewe anacho ni Mungu. Ni Mungu anajua wapi anakupeleka. Wewe unatakiwa ushukuru Mungu kwa kila wakati. Hata kama umetoka kwenye familia maskini, isiwe kipimo cha kupimia maisha yako ya baadaye. Hata kama umetoka kwenye familia ya wachawi, usije ukasema haya yote ni kwa sababu ya uchawi. Achana na kipimo, achana na kamba ya kupimia urefu ya wachawi, kwamba kwa sababu nimetoka kwenye familia ya wachawi sitafanikiwa. Itakufunga. Hata kama familia yako watu wote wana magonjwa ya kisukari, isiwe kipimo. Biblia inasema ya kwamba 10,000 wataanguka kulia kwako, kushoto na kulia wataanguka 10,000, wewe hautagusa. That is a good news for those people believe in the Lord. Hallelujah. Kama unamwamini Bwana, hiyo ndio habari njema. Wakati wa Zakaria na wakati wa Nehemia ni nyakati mbili tofauti. Kama wakati uliopita ulikuwa unapima, kama wakati uliopita ulikuwa unapima, from today nataka nikwambie kwamba hakuna haja ya kupima. Wewe muombe Mungu. Wakati mwingine sisi tunashindwa, unajua kwa nini tunapoteza wakati mwingine? Sababu tunataka tu na reference watu wengine. Reference yako ni Mungu. Jambo lingine kabla kulifanya uombe Mungu, sio kusema fulani kafanya mimi nifanye. We are losing because we don't consult God. Peke yake Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale wanadamu wanaweza kufanya. Lakini wanadamu yote ana mipaka. Ndio maana tumejenga tumeweka kuta. Ndio maana tumenunua viwanja bila mipaka. Lakini Bwana anasema ya kwamba mahala popote utakapokanyaga kwa unyao wa miguu yako nitakupa kwa urithi. Hakuna mpaka, atakupa kwa urithi. Ukikanyaga Marekani amekupa kwa urithi. Ukikanyaga Uingereza amekupa kwa urithi. Ukikanyaga Tanzania amekupa kwa urithi. Unatawala bila mipaka, lakini wakati wa zamani anasema kulikuwepo mipaka. The time has come. Bwana ndio atakuwa ukuta wako. Sema amen. Akamwambia Zakaria, uona kijana anakwenda na kamba, anakwenda kupima. Kijana anasema ndio nakwenda kupima, najua nataka nijue urefu na upana kwa ajili ya kuweka ukuta, kwa ajili ya kuweka ulinzi. Acha nikwambie, ulinzi wako sio ukuta tena. Ulinzi wa Wakristo sio ukuta. Ulinzi wako sio ukuta. Anasema usiweke ukuta kwa sababu Bwana atakuwa ukuta wa Yerusalemu. Asubuhi ya leo Bwana awe ukuta wa maisha yako. Bwana awe ukuta wa watoto wako. Bwana awe ukuta wa biashara zako. Bwana awe ukuta wa Tanzania. Bwana awe ukuta wa Afrika. Bwana awe ukuta wa kanisa. Shangilia Bwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Anasema hakika atakuokoa kwa sababu yeye ni yule yule jana, leo, kesho, hata milele. Hauna sababu ya kuhangaika. Anasema break the wall.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amekuwa ukuta wa Yerusalemu peke yake. Bwana amekuwa ukuta wako wewe. Asubuhi ya leo Bwana ni ukuta wa maisha yako. Haleluya. Katika jangwa, nyikani, akamzunguka, akamhifadhi kama mboni la jicho lake. Mboni la jicho lake ndio hiyo unaona kwenye jicho. Ile nyeusi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuwa ukuta wa maisha yako. Mungu atakuwa fensi ya maisha yako. Mungu atakuwa fensi ya afya yako. Anasema haleluya, kama vile anavyojitunza mwenyewe. Anasema akawatunza kama mboni la jicho lake. Haleluya. Hawa ni watu wa Mungu. Hawa ni watu wanaomtegemea Mungu. Hawa ni watu wanaomwamini Mungu. Hawa ni watu ambao ni mali ya Mungu. Hebu mwambie jirani yako asubuhi ya leo, wewe ni mali ya Mungu. Kama wewe ni mali ya Mungu, atakulinda kama anavyolinda mboni la jicho lake. Hawezi akaruhusu uguswe kwa sababu wewe ni mboni la jicho lake. Atakutunza, is going to protect you as he is protecting himself. Huyu ni Mungu, is capable to protect you against coronavirus. Hallelujah. I want you to be free in your mind. Kama Mkristo, nataka uwe huru katika ufahamu wako. Uchukue habari njema asubuhi ya leo, uichukue useme hapana, Bwana atanilinda. Anasema mtaogopa vitisho vyote vya mchana, wala vile vya usiku vya ghafla, wala tauni yote, kwa sababu nitawaokoa na mkono wangu wa kulia. Kama jambo ni njema la kuwapendeza, waseme amen ya imani, wewe hautagusa. Sababu ni jambo nzuri, ni la kupendeza. Haleluya. Hakuna haja ya kupima, hakuna haja ya kuweka ukuta. Ukuta unatulimit. Ukuta unafanya Mungu ashindwe kufanya zaidi. Amen. Unajua sasa hivi nikikuuliza na Mungu, unataka Mungu akusurprise na kitu gani? Unaweza ukasema kitu ambacho yeye akitaka kusurprise ni tofauti na wewe, kwa sababu huwezi kusema kama Mungu anavyokuona wewe. Huwezi kujua wewe Mungu anakuona namna gani. Mungu anakuona wewe ni tajiri sana. Mungu anakuona wewe ni tajiri sana. Mungu anakuona wewe ni wa baraka sana. Mungu anakuona wewe ni mtu wa muhimu sana. Mungu anakuona wewe ni mtu wa thamani sana. Kasoro wewe peke yako haujioni kama uko hivyo. Kwa hiyo inazuia Mungu kufanya vitu vikubwa ndani ya maisha yako, kwa sababu wewe una kipimo cha kwako, Mungu ana kipimo cha kwake. Tumwache Mungu atupime yeye, kwa sababu hataki kutembea na measuring tape, hataki kutembea na kipimo cha kamba. Ndio maana Mungu anatembea mikono bure, anasema wewe usipime na mimi sitapima, utatanuka tu, utatanuka tu, utatanuka tu, utaendelea tu. Anasema mtumishi wangu atainuka, atakwenda juu, atakwenda juu na atakwenda juu sana. That is the will of God kwa maisha ya watu wake. Kile kinachofanya tusiendelee ni kupima. Alikafanya na mimi nifanye kama yeye. Inawezekana ukafanya zaidi ya yeye. Haleluya. Haleluya. Mimi sasa kwa maisha sitakuja kuolewa tena. Hata kama miaka itakuwa 50, atatokea mtu anatafuta mwanamke wa miaka 50 tu. Mungu can do zaidi ya yale unayofikiria wewe. Haleluya. Kwa hiyo hapana kujilinganisha na wengine. Mtu anaongea na wewe unaanza kugombana naye. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alimuuliza kwamba coronavirus ikija utapona? Wewe unaweza kupona? Anasema siponi. Sasa kufa. Mtu akikwambia coronavirus ikija utaweza kupona? Nitapona, nitapona na wanangu wote. Katika jina la Yesu Kristo. Vile vipimo vya watu wengine wote vichukue. Haleluya. Mimi nataka asubuhi ya leo unapotoka hapa, sijakwambia kwamba usifuate maagizo ya kusalimia, kutokusalimia watu.
Fuata maagizo yote wanapokueleza, kwa sababu ya usafi, kwa sababu ya tahadhari. Lakini pamoja na yote, Mungu wetu sisi ana kipimo. Anasema hakuna haja ya kujenga ukuta, kwa sababu yeye atakuwa ukuta wetu, yeye atakuwa usalama wetu. Pamoja na maneno yote, pamoja na yale tunayosikia, Biblia inasema kwamba tusiishi kwa kuona, lakini tuishi kwa imani. Bwana anaonekana kwa njia ya imani. Nimewahi kuona wakina mama, unakuta mtu anakuambia mimi ndoa inakufa, inavunjika leo, kesho ninaolewa tena. Ya kesho kama ikiharibika tena, kesho kutwa. Na ni kweli, huwezi kukuta amekaa bila kuwa na Mungu. Kwa sababu anachokitamka, anachokiamini, anakuambia na mipaka. Unanikataa leo asubuhi, jioni ninaolewa. Na ni kweli jioni unakuta ameolewa. Lakini wewe unasema nini leo kwa ajili ya maisha yako? Kama mtu anajiamini hivyo, wewe unaye Mungu unajiaminije? Hapana. Ikija tutakufa jamani. Kama huko tutakufa, tutakufa. Nasema kanisa, badilisha kauli yako asubuhi ya leo. Sema tutaishi kwa sababu anayetulinda halali wala sinzii. Huyu ni mlinzi wa Israeli. Haleluya. Halali wala sinzii. Halali wala sinzii. Pana kupata kelele. Anayeweza kufanya mambo ya ajabu zaidi ya yale tunayoyafikiri, zaidi ya yale tunayoyaomba ndani ya kanisa, kupitia nguvu aliyonayo yeye ambayo iko ndani mwako wewe na mimi. Leo, let me tell you, Bwana anaweza kufanya zaidi ya unachofikiri. Bwana anaweza kufanya zaidi ya unachofikiri. Hapana kulinda. Amen. Mahali tunapopata chakula cha Bwana, hapo ni Yerusalemu. Hapana kupima. Mlinzi wa Yerusalemu halali wala asinzie. Ndio ukuta wa kwetu. Mlinzi wako halali wala asinzie. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Na simama juu. Simama juu kwa miguu yako chap chap. Simama juu kama askari, wewe ambaye bado umekaa kaa chini. Nyenyekee machoni pa Bwana na kuziacha njia zao mbaya na kutubu kunigeukia mimi Mungu, nitaponya nchi yao. Tunahitaji Mungu aponye nchi yetu. Tunahitaji Mungu aponye bara letu. Hakuna ule hajui kwamba hiki kinachofanyika hiki, kuna vitu viwili. You have to assume your responsibility or some is a trial. Nyingine inakuwa ni majaribu, nyingine zinakuja ni gharama ya mambo tuliyoyafanya. Haleluya. Lakini kama nchi yoyote inapofanya mambo mabaya, inapopigwa na tauni yoyote, watu wa Mungu wanakuwemo humu ndani. Na watu wa Mungu wakiwemo humu ndani, wanatakiwa wafanye kitu kimoja. Ndio kitu ambacho Biblia inatuomba kwamba ingawa watu wangu wale wanaoitwa kwa jina langu wakinyenyekea. Kwa hiyo wanachukua dhambi za wale watu wote, wanachukua mapungufu ya watu wote, halafu wananigeukia mimi, wanatubu, halafu wananigeukia mimi, nitaiponya nchi yao. Kitu ni kidogo sana kwa wakati kama huu, ni kumwomba Mungu rehema kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya bara letu. Hebu tazama, kuna nchi wanaume wanauana, kuna vitu vinafanyika vya ajabu. Kule Marekani sasa hivi ndio wamerudisha, walitoa sasa Biblia, wanasema Biblia, wanatoa Biblia shuleni, wanaipeleka jela. Watoto wanajifunza, wanasoma, wanasoma, hawajui masuala ya Biblia. Utakiwa kuongea mambo ya Yesu kwenye kanisa, alafu ukimaliza kule mtoto anakwenda anapiga wenzake risasi, wanampeleka jela, ndio anakwenda kusoma Biblia. Hawana Mungu, wanakuambia Mungu sisi Mungu hapana, Mungu ni kazi. Lakini muangalie, tumekutana wa China wanakuambia Mungu ni kazi yangu ninayofanya. Mimi sijui Mungu mwingine, najua kazi yangu. Siwezi nikakaa nyumbani au nikaenda kupoteza muda kanisani Jumapili. No, pate kutusamea. Bwana pate kutusamea. Bwana pate kutusamea Tanzania, aisamee Kongo, aisamee bara la Afrika. Hakuna nchi moja tutakayoombea tu, tunaombea nchi zote.
Kwa sababu ikifika Kongo mziko, ushuke kwa magoti, umwambie Bwana. Haleluya Jehova.